Naomba uniambie kama umekojoa. Sababu mimi hapa mdogo wangu kanifuata kaniambia kwamba umekojoa kitandani. Afu leo hii nakuuliza wewe unaniambia.
Bosi, mimi mwanaume na ndevu zangu nikojoe nilikolala? Siwezi katika maisha yangu, sijawahi mimi bosi, na siwezi.
MGOLOZI, MGOLOZI, mbona unakuwa muongo MGOLOZI?
We
Kweli mtu mwingine anaga fadhila. Linanuka sasa hivi.
we Tony, sikiliza bana.
Linachupika hata moja. Limekojolewa limelala. Linanuka sasa hivi.
Sitaki mabishano, naombeni mniambie ukweli.
Usikii. Sema ukweli baba, umekojoa.
Umekojoa kitandani. Wewe mtu mzima kabisa na midevu yako hiyo unakojoa kitandani. Kwa nini?
Ah, bosi, mimi nasema tu ukweli kweli, sawa, ndiyo. Ndiyo, nimekojoa, lakini kila kitu kina sababu bosi. Unajua mimi tangia nimezaliwa, sawa, tangia nimezaliwa nikiwa mdogo, gatoka toko ngaha kafupi, sikuwahi kukojoa hata mara hii. Nilizaliwa tu nikawa automatically sikojowi. Lakini jana tulikuwa tunacheza buli nani draft jana juzi, na ile wakati wananiambiaje, oh, sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunakojoa sana, tunakojoa kweli mpaka wazazi wakawa wanapiga hivi ngoni, wanapiga ni ngoni hivi, unaona. Sasa mimi nikasemaje, ah, sasa nini mnanitishia? Na mimi nikasema sasa subirini. Na mimi nimeamua sasa kulipiza, na walipizia ukubwani na wenyewe hawakojoa ukubwani, mimi nakojoa sasa ukubwani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.